Naenda kuenjoy maisha hii hapa mbeleni.
Na naibu wa rais Rigathi Gachagua amefichua kwamba vita vyake dhidi ya pombe haramu vimechangiwa zaidi na kuwapoteza ndugu zake wawili kwa unywaji pombe, akisema hali hiyo imewacha na upweke mwingi. Akizungumza katika mahojiano na runinga ya Inooro, Gachagua alisema vita vyake dhidi ya pombe haramu havitazuiwa na kuwa atakabiliana na pombe hiyo liwe liwalo. Emmanuel Toa anaarifu zaidi.
Katika mahojiano hayo na runinga Inooro, Gachagua kwa mara ya kwanza alifunguka kuhusu vita vyake dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya, akifichua kwamba pombe hiyo imesambaratisha familia yake.
My brother gwĩtwo Ririani arĩ mũndũ wa njohi. Ngĩgeria kũmwarĩria, kũmũthaitha, ngamwĩra, "My brother, twatigwo tũrĩ andũ erĩ, please ndagũthaitha ndũkandige ndĩ nyiki." Akĩnyua njohi, ngĩgeria kũmũthondekithia thibitarĩ gũkũ Karen, agacoka njohi.
Gachagua akiongeza kwamba amewapoteza nduguze wawili ambao anasema waliangamizwa na pombe. Ingawa ni naibu rais, Gachagua anasema hali hiyo imemwacha na upweke mwingi.
Ndĩroragĩra mbĩrĩra, gũtirĩ mũndũ wa kwaria nake tondũ arĩa maitũ nĩ makĩhikire. My sisters othe nĩ ahiku. Mũciĩ ũcio wothe wa Gachagua ndĩ nyiki. Rĩu rĩ, andũ acio erĩ nĩo tũngĩatũra nao. Ũcio ũgwĩtwo Ririani rĩ, tũngĩrĩ o nake. Rĩrĩa ndainũka rĩ, kuona mũndũ wa kwaria nake. Tũgaikara thĩ tũgatereta kũhiana atĩa. Rĩu rĩ, ndĩ nyiki. Rĩu niĩ ndũraga na thigari. Ndirĩ mũndũ witũ, ndige atĩa. Rĩu no thigari ndĩ nacio. Ndainũka mũciĩ rĩ, no ndĩroreire tũburi.
Gachagua ni miongoni mwa watoto 9 katika familia yao ya ndugu wanne na dada watano. Kulingana na Gachagua, nduguye kwa jina Wachira Gachagua aliaga dunia nchini Afrika Kusini baada ya kulemewa na makali ya pombe haramu. Naibu Rais pia alieleza kwamba nduguye mwingine kwa jina Reriani Gachagua aliaga dunia mwaka mmoja uliopita, alifariki kutokana na uraibu wa pombe.
This man paid my school fees from Form 1 to Form 6. And I'm so grateful to God because God gave me an opportunity to tell him thank you for educating me.
Nduguye mwingine Nderitu Gachagua, ambaye alihudumu kama gavana wa kwanza wa kaunti ya Nyeri, aliaga dunia kutokana na saratani ya nyongo mnamo mwaka 2014. Gachagua sasa anasema ataendelea na vita dhidi ya pombe haramu liwe liwalo.
Kama hii kiti itapotea kwa sababu ya kusema watoto wetu hatutakubali wauziwe sumu, niko tayari. Niko tayari.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, na taarifa tunazozipokea sasa.